Noma si noma, fire si fire. Leo ni leo, kusema kesho.
Naibu wa Rais Profesa Abraham Kithure Kindiki amewaahidi wakazi wa gatuzi la Meru na wanaokuza miraa kuwa serikali inaweka mikakati kadha wa kadha ili kuimarisha biashara hiyo ndani na nje ya nchi, sawa na kuhakikisha wakulima wanapata faida zaidi.
Tunaomba kura, tulisema tusimame na akina mama mboga, tusimame na bodaboda, watu wa makokoteni, watu wa huku chini, wachuuzi, kwa sababu kazi ni kazi. Tuinue jamii, tujiinue biashara zetu mashinani, ndio kila mtu awe na pesa mfukoni, na hiyo ndio imetuleta hapa siku ya leo. Jameni, nataka tuendelee na hiyo kazi, tuendelee na hiyo kazi, lakini kwa sababu hiyo kazi tunaifanya tu saa hii, tutaje tu machache ya ile program ya serikali ambayo inaendelea hapa Meru County, kwa sababu hapa Meru County tumesema ya kwamba hii serikali sisi ndio tuliichagua, sisi ndio tulichagua hii serikali. Mnajua ya kwamba matatizo ya area hii ni mengi. Wacha nianze na hii miraa yetu. Unajua miraa imekuwa changamoto kubwa kwetu, sio mwaka hii mbili ya William Ruto peke yake, hata enzi za Uhuru Kenyatta, hata enzi ya Mzee Kibaki, miraa imekuwa imetutatiza, na mnajua ya kwamba tunakazana vilivyo. Tumeweka minimum guaranteed price, lakini tunajua kuna matatizo pale ya enforcement, ile prices ama bei ambayo ilikuwa gazetted na Ministry of Agriculture. Lakini vile vile tunajaribu kupanua masoko, na mwezi huu kama wiki mbili tatu zimepita sasa, tumetafuta soko kule Djibouti ya kuongezea ile soko yetu ya kitamaduni ya Somalia. Vile vile tungetaka, kuna mambo tunatengeneza ile itaisaidia ile miraa ikienda Somalia, ingine ikienda kwa hewa. Tunataka tujaribu tuone kama sehemu zingine za mpaka zinaweza kutumika ili tupeleke miraa yetu kwa magari pia, kwa sababu Wameru ni wachapakazi, hata wakiambiwa wapeleke miraa Somalia kwa gari watapeleka. Ni kweli si kweli? Tuendelee tusiendelee? Kwa hivyo tunakazana maneno ya kilimo, ya majani chai, ya maziwa, ya miraa, kwa sababu tungetaka wakulima wainuke na wapate mapato zaidi. We are not happy at the current prices, at the current market share of our miraa, and we are working hard to make sure we remove all the bottlenecks. And recently, we found a new market in Djibouti, even as we continue working on expanding the market in Somalia. Ni two term, si two term. Ni two term, si two term. Nikisema harambee mnasema two term, harambee. Harambee. Wacha nione salamu ya two term, salamu ya two term, salamu ya two term. Vile vile tumekuwa na shida ya majani chai yetu. Tunajaribu kuongeza bei ya majani chai ambayo ilikuwa 44 shillings per kilo in 2022, lakini sasa imefika 64 shillings.
Aidha, ametangaza kurejelewa kwa ujenzi wa barabara ambazo zimekwama katika kaunti hiyo sawa na uunganishaji wa stima.
Ya stima hapa Meru County, zile projects zinaendelea hapa Meru County ni za 1.8 billion shillings katika constituencies zote za Meru County, ambazo zitaongeza idadi ya watu ambao tunawekea stima, familia mpya 20,000 Meru County, ambayo itagharimu serikali ya Kenya bilioni 1.8. Tuendelee tusiendelee? Na hapa Igembe South, Mheshimiwa John Paul amepigana wakishirikiana na viongozi wengine, tumepata pesa ya kuongeza stima hapa Igembe South 205 million, ambayo itaongeza idadi ya watu ambao tutawawekea stima katika manyumba yao. Fire si fire, noma si noma. Tuendelee kusukuma kazi, kazi ya maendeleo. Mnajua barabara zetu nyingi zilikwama na haikukwama jana. Hizi barabara zilikwama zamani, miaka 6, miaka 5, na najua barabara zote hapa Meru ambazo zimekuwa na matatizo.
Mimi najua ya kwamba zingine bado hazijaanza na tumezitangaza siku mingi na bado hazijafanywa. Na mimi nataka niwahakikishie vile tumeanza contractors wa stalled projects, tumeanza kuwalipa pesa yao pending bills ambayo ilikuwa imekaa kwa zaidi ya miaka 6, miaka 5. Barabara zile nyingi contractor wako njiani, wengine wamefika. All promises, all projects that the government has committed, I am the person to follow up. Mimi ndiye mtu ya kutafutana na mawaziri, kutafutana na PSS kwa niaba ya rais kuhakikisha kwamba kazi ya Wameru na kazi ya Wakenya inafanyika. Hiyo.
Wakati huo huo, amepigia debe viongozi wanaounga mkono serikali kutoka kaunti hiyo, akisema haya wakati wa hafla ya kuchangia makundi ya kina mama na vijana katika eneo bunge la Igembe Kusini.
I want to salute the leadership of John Paul Mwirigi. He has dignified leadership by young people na ameonyesha ya kwamba hata viongozi vijana wanaweza kufanya kazi nzuri. Fire si fire, noma si noma. Wacha nione salamu ya Fota Mwirigi, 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 Mwirigi. Vile vile, si mnajua mimi niko nyumbani, lakini pia tuko na viongozi wetu wa nyumbani hapa ambao wanashikilia ground. Si Gavana Mutuma ako area? Si Gavana Mutuma ako area? Anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Fire si fire? Noma si noma? Wacha nione salamu ya Gavana Mutuma, jameni, jameni.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.